Ok, très bien. Tuko dimanche le 26 mwezi ya 10 2025. Haiko mi njo nabisema, ni bamotare bo peke njo banasema. Jina yake mi nayua Bahati Musanga Erasto, lakini bamotare ba Goma na benye balitoka Masisi na Rutshuru banasema tangu leo jina yake Magufuli. Magufuli. Bo, nyi peke munayo benye Magufuli alifanyaka. Mi nilikuwa namuitaki Ibrahimu Traore. Bamotare bo peke wanaambia sio mzee Kemala pana saa moya hatuye mwisho ya Traore itakuwa aeme Magufuli mwisho yake mpaka leo hii inabakia mfano ya Baafrika ba Panafrika.
Na kamati yake. Kama mnafurahi mtachapa makofi, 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 makofi. Sasa tutawaomba mkae kimya, tunataka anza sherehe yetu na nyimbo ya wataifa. Tutaomba wakubwa kusimama.
Kinshasa, tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, kuokoa nchi yetu. Tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, kuokoa nchi yetu. Tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, kuokoa nchi yetu. Tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, tunaenda Kinshasa, kuokoa nchi yetu.
Niwaambia kwamba tuko na comédien wa kwanza Mgoma, yeye ni Kasereka Chimanga alias Jasa Jasa. Bienvenue au podium. Merci. Merci.
Si tena mulilitia kwa réseaux sociaux tena. Sijibie mtu bien kwa réseaux sociaux. Juu mtu mwenye na rota unachasa ndoto inaisha.
Ndio nashitukaga kumbe ni vya kweli. Unajua kama kuko watu wangali wanarota wanazalia Kinshasa iko hapa. Tatia kwa réseaux sociaux mpaka unachoka. Sio wengine tuko tunafuatana na réalité. Basi huyu baba hata kama aliwaita leo Erasto Musanga, unadhani ni jirani? Maire de la ville anasema kitu mwengo sana kukisikia. Alisema kazi ya leta haiko tu kusanctionner, lakini namfundisha. Unaweza kuwa na mtoto mwenye hana akili, bado anataka unamshibisha kwa fimbo. Si unapaswa mfundishe juu asirudilie vile alikuwa anarudilia. Kitu moja tu niliogopa. Aseni wewe. Yala sasa ni wewe. Eh? Ona. Basi bibi yangu angali mu territoire occupé, sasa nitafika kule ndachomola. Eh? Au kuelewa. Siliniwaambia kama na mimi niko na shangaa, na mimi niko na yomba, na mimi niko na bala, na mimi nisomaka. Jwani naye hawezi leta ng'ombe. Ndio leo eh. Bano leo eh. Mali yeo mouvement inavikataza. Sasa mbona utamfanyia sije basi? Pardon, excusez kwanza. Nani? Lakini akose mbele tusumulie tuchangamke kwanza kadogo. Kabisa, niko nasikia sina jasho. Son Excellence Monsieur le Gouverneur, nirudie nicheze kadogo kisha. Kisha nikuachie tu kazi yako. Merci de beaucoup.
Honorable Dieu, la conférence de la jeunesse. Leader Jean-Didier Masuka Saidi, le meneur en touche, Maître Anthony Mwaba, Gaston Fomba, the King of London, Professeur Danois Obama, Edi Ngarambe, le leader de l'Est, Dédé Mouassa, mot de passe, Excellence Fabrice Puela, Junior Bilanga, Honorable Patrick Nyongo, Jésus Noël Cheke, Maître Peter Kazadi, Lei Chef, Pascal Mitika, Ntoto Maniema, Tina Kese, Docteur Jeff Diaki Leteta, Ferdinand Moussatoulou, Jean-Marie Kasseya, Anne-Marie Dijulolo, Maître Raphaël Kibuka, très fort, Joseph Chikolobi, Paris Choma, JP Yamatino, Tonton Chamataya, Mathieu Mobinde CBC, Longala Gauthier Bele, le roi d'Angleterre, Julien Tomesana Dedo, Esaïe Mbundi, Zingu, JP Lukombo Poisson, Simeon Musulman Nzinga Liziba Italiano, Ange Claude, Arnaud Lopez, Paul Mbele, Ketchup Mungu, Noël Carolina Chawesh, Pierre, Yannick Mbwene Mobali, Yannick Bokolomba, Zeka Mazeka, Azambo.
Asante, tunaweza kuketi.
Turaoneza viazi michi tukie ninamulwele. Sawa, tunashukuru sana. Ni kusema leo ni dimanche, c'est une journée spéciale kukutana hapa tena leo, lakini haiko ya kwanza, inakuwa tu ya pili sous le haut patronage ya Son Excellence Monsieur le Gouverneur de province du Nord Kivu, Bahati Erasto Musanga, ici présent. Ni kusema l'autorité locale de la province qui est le gouverneur de la province du Nord Kivu anapenda kusogelea raia sana. Ni kusema ndani ya hii sekta ya wamotards mulikuwa désordre, autorité anapenda tie ordre. Ni kusema leo mena population ya Goma iko témoin, la ville de Goma maintenant elle est sécurisée à 95%. 5% ndio inabaki ile makaa isolé na ile sie kama ba autorité avec l'appui ya jeshi na police tuko naweka nguvu kusudi ile makaa isolé nayo iishe. Et voilà maintenant le gouverneur de province du Nord Kivu anafika maintenant kupenda kuorganiser secteur ya bamotards, d'abord votre sécurité, sababu ni secteur yenye iko très sensible, na ingine sasa ni kuona kama unaweza ishi maisha namna gani, hii kazi yenye wanafanya iwafalie na ifalie na jamaa zenu. Ndio vile sitakawia, ni kusema le rôle de l'État n'est pas seulement de sanctionner, le rôle de l'État a un rôle aussi Pédagogique. À d'autres termes, ya kufundisha watu. Kusema yenyewe nitakazia ni problème mtu kama unapenda leta ikulinde na unapasha jilinda binafsi. Nikiwaza kuko mapasho yenye excellence ya rapatiaka anataka uliza résultat sahihi. Si ni vile inangwa ile mapashwa ni kusema tuko naendelea kusensibiliser ya kama taux ya maaccident ku barabara inapunguka. Tunawashukuru sana wa motard, mnaweza jipigia mikono. Ni kusema yenye tunakataza ni nini? Excès de vitesse, ivresse au volant na telefone huko natembeza telefone huko masikio. Alcool test, l'excellence monsieur le gouverneur shatuletea disipe itaanja kazi. Ba motard, si ni vile alcool test yenye tumika, yenye tumika sawa. Bila kuchelewa, tunawashukuru, tunawapenda sana. L'AFC M23 est venu remettre l'ordre public et une discipline dans la société. Je vous remercie.
Leo ni furaha, muko bien. Tulizungumzaka kama kila 3 mois tutakuwa tunakutana. Miezi 3 zilikuwa zinaisha, miezi 3 zilikuwa zinaisha. Vamotari kuko venye tulisikilizanaka leo kabisa, kuko furaha. Viongozi vya chama ba viongozi ba shefu yangu balinitumana nibashukuru, baliniambia la fois passée siku tulikutanaka hatuka kuko changement, lakini hatuyafika kwa objectif jo kungali babandi benye bako na uwa watu na silaha, na tulisikilizanaka kama muturomwa tutakutana bale babandi habangali. Sasa kunakosa nini bale babandi tubamalize? Tunakosa nini tudénonce bale babandi? Tunashukuru kwanza bamotari après kukutana kuko babandi benye balikamatana na silaha kama tatu, kuwashukuru sana. Lakini après pale muliendaka polepole. Leo tulikuya waomba, leo tulikuya waomba ile yenye tuliongeaka la fois passée ni kuwashukuru, lakini tuongezee nguvu. Tunasikilizana? Tuongezee nguvu. Niliwaambiaka kama tunakutana na kuko changement tutaongezea masaa. Leo hii mko nafunga saa ngapi? Kuanzia leo mtaanza funga 0 heure. Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Mutaimba nyuma, tunawaongezea zile masaa mpaka 0 heure juu kuko changement ya venye mlifanyaka. Lakini tunataka waomba mtuoma tena tutakutana, lakini tukutane mara hiyo hii 95% yenye maire de la ville alisema ishakuwa 100%. Juu ikuwe 100%, ikikuwa 100% tutaongezea mkuwe mnatumika 24 heures sur 24 heures. Sasa mtie nguvu, mtie nguvu. Tunashimama hapa juu tuko hapa ni juu ya sécurité. Hakuna kitu hata kimoja kenye tunaweza fanya tukifike kwa bila sécurité. Sécurité inakuja mbele ya vitu vyote.
Tunasikilizana? Sasa bamotari, tusikilizane, tuongeze nguvu. Sécurité haiko ya General Makenga ye peke, sécurité haiko président FC ye peke, sécurité haiko ya commandant ville, haiko ya commandant police, haiko ya gouverneur ye peke, ya maire de la ville. Sécurité ni sie wote. Tukiungana hakuna kenye hatuwezi fika. Tuungane, tusaidiane, kwenye kuko shida tuitatue, lakini tulete amani kwetu. Ninaweza waomba, tunaenda mu Décembre, batu baende anza mwaka ingine Mugoma mkuwe hakuna fasi kwenye kunapigiwaka risasi tena. Lakini vile vitu hatuwezi vifika hapo na hatusaidiane na nyie. Tuko nasikilizana? Bamotari tunasikilizana? Leo hii tulisha baponesha bazalendo, tulisha baponesha tracasserie ya FARDC. Sasa tusaidiane, tusikilizane, tusaidiane, tulete amani kwetu. Muko nanisikia? Tutie nguvu pamoja, tuungane, tudénonce babandits. Omwe twende mu mwaka ingine tuko nasema Goma ni zéro mort, hakuna bandit tena mwenye iko naua watu. Na babandits ba mingi wenye wanaua watu banatumikishaka bamotari, hata kama tumikishaka bamotari banatumikishaka moto. Sasa wale babandits wenye wanatumikishaka moto, tusaidiane, tuwakamate wale kidogo wenye wanabakia. Tunasikilizana? Tusaidiane, tukamate wale babandits. Ya pili ni yenye tunazungumzaka kila siku, jinsi mnashimama hapa nyewe wote, kuko wenye walitoka Lubero, kuko wenye walitoka Nyiragongo, kuko wenye walitoka Rutshuru, kuko wenye walitoka Masisi, kuko wa mu ville ya Goma. Jinsi muko hapa, sie wote jinsi muko wa motari, tuketia nguvu pamoja kwenye tunarudia na client mwenye tunabeba kumoto, tunamfundisha watu waache ubaguzi wa ukabila. Juu hakuna mtu mwenye alizaliwaka mtumbo ya mama yake ayue aende nje na ni bébé, ayue kama tazaliwa na ni kabila fulani. Mtu mwenye anapiganishaka mtu juu ya kabila yake anakuwaka iko napigana na Mungu. Mukila kabila muko watu babaya, lakini wale watu babaya wenye wanakuwaka mukila kabila, kama mtu anafanya kosa, ile kosa mkuwe mnaiattribuer ku individu, msikuwe mnaiattribuer ku communauté yake. Tunasikilizana? Tusaidiane, tupiganishe insécurité mu ville ya Goma, tupiganishe na ubaguzi wa ukabila. Gouvernement ya Kinshasa hayo kila siku inasinya, sina leo tuko Doha, tunasinyaka asubuhi, après 2 heures unasikia drone inapiga fasi. Sie tunaomba amani, banakatala amani, lakini sie tunatembea na Mungu. Kufika hapa haiko nguvu zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Juu tunatembeaka na Mungu na tuko napigania haki, Mungu atatusaidia na ile gouvernement tutaitosha. Lakini leo tuko naomba amani, hawapendi kubali, na tuko naomba amani na hawana nguvu. Unaona, sasa watu wako napigana, mtu mwenye hana nguvu ndio mwenye anasemaka munisaidie, munisaidie, tuache vita. Sasa sisi tuko na nguvu na tuko naomba tusimamishe vita, tuzungumuze, lakini gouvernement haitaki. Bamotari, niko na question yenye ninataka uliza leo, munaweza penda gouvernement na bazalendo na FDLR barudie Goma? Benye wanapenda gouvernement na FDLR barudie Goma, batie mikono juu.
Benye banapenda tuendelee tugomboe nchi yote, mtie mikono juu. Tusikilizane. Bamotari, bamotari, tuko na lazima amani, tuko na lazima motari tracasserie. Nitaomba bamotari, siku tulikutanaka tulisemaka tracasserie, mlisemaka tracasserie yenye ilikuwa Grande Barrière na tracasserie yenye ilikuwa Petite Barrière. Tusikilizane, tusikilizane, ile tracasserie ngali bila haiwezekana na hatuwezi kukubali. Nitaomba bamotari wawili wenye wako nakutana na ile tracasserie, wawili wakuye hapa, mukuye hapa wawili. Sema kama kuko tracasserie.
Jambo bamotari, jambo. Na tunasema hivi, tuseme kwanza hivi. Mie haiko huko huko nanifuata hapo, hiyo haiko ndio tuko nasemea. Tuko nasema juu ya tracasserie hapo vile. Haiko hii. Na tuseme basi mkubwa. Mie hii nimeipata humu sasa.
Bamotare tuko, bamotare tuko, bamotare tuko. Sawa. Papa Magufuli, Papa Magufuli, Papa Magufuli. Sawa, mie hapa. Shalom. Mie niko motare na mie hapa Goma. Natokea Nyiragongo. Huko mamilieu zenye tunafika hapo. Tunafika ku petite barrière. Tunadepose tu client, banakuramase, banakufunga. Alors que papa gouverneur alisemaka mtu anaweza fika kwenye mwingine motare anafika. Mais kunakuwa wa motare wa petite na kunakuwa wa motare wa grande barrière. Sasa pia yuo kama unafika nakwambia yuna mimi nilikuwa motare, nilikuwa nafika ku petite barrière. Nifanye nini? Niliwaulizaka ile. Washanikula plus de 50 000 francs. Ku petite na ku grande barrière. Nikauliza hata kitu kuna nikula hii makuta. Nifanye nini? Wakaniambia aseme iko na chandele na $10. Nikangoja kama papa gouverneur anajua ile $10 au ni vyao vyao wako na na situ. Wametaka tuko. Wametaka tuko. Na surtout wengine wako na tumaltraite sana ni wale wa civil. Wasoda na wa polisi hawako na tumaltraite sana. Mais wale wa civil, uko nakutana na civil, makuta yako yote unalitumikia, anakunyang'anya hayo. Alors que gouverneur iko na traité juu ya sécurité ya motare, anatraite na juu ya sécurité alimentaire ya motare. Wakati wanatunyang'anya ile kidogo yenye familia ingekula, wanatunyang'anya hayo, wanatuambia kukula chakula ile ndio yenye nitafuta omba tuprendre petite na hapa kubilere na kiisi wamoya wako natunyang'anya, wako natutracasser sana. Merci beaucoup.
Jambo la motare, jambo la motare ya Kituku. Tunataka tuambie habari yenye tuko nayo juu ya mashida ya mamotari. Hawa watu wenye mko munaweka kukuwa ndio président wa Grande Barrière, wa Petite Barrière, wako wanawaharibishia réputation, Polisi wa wapi? Sio walisomea kipolisi wapi? Wanatesa wa motare, wa motare hawana jinsi, hawana amani. Mie niko président wa kule Yuluki, kule ngambo za Rusayo. Kule Rusayo tunateseka sana sana. Unakuwa wanasema mie niko wa chama na iko na Motorola, mie niko wa chama na iko na Motorola. Mie président sasa nasemea motare hataki kusikia, anasema niko na Motorola, kisema kidogo mimi naita kidogo, sababu si hatukwake na suivi ku prison. Chama yangu haitelifikako, mimi nabakia kimya, kwa motare wanaona kama mie siwatetee. Njo problème yenye tuko nayo sasa. Tunaomba gouverneur atusaidie, na nyie wenyewe mnamsaidia kukazi, mtutoshe ba président ba grande barrière, ba petite barrière na wengine wote mfanye suivi kusudi watoke, tutie wenye wako na lazima ya chama, atutetee chama, wakunga chama mkono. Merci beaucoup.
Wamotari, wamotari, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Wale ba président ba grande na petite, nani mwenye libatiaka? Wako hapa, munionyeshe mmoya. Wakuwa hapa polepole hapa, tusikilizane bamotari. Tuko nataka wale ba kwanza niwaone wale wenye wanatrakasaka wenye mlitiaka. Kuanzia sai wale ba président ba grande na petite habako tena. Tusikilizane bamotari, munyamanze, tusikilizane, munyamanze, tusikilizane. Kuko mwingine wa wapi? Naye kuye wa wapi? Muguseko tuone, muguseko akuye hapa, mumwache akuye polepole, we polepole.
Njo wenye banabatrakasaka. Na nani mwenye alibatiaka? Nani mwenye alibatiaka kwanza? Mubapatie micro. Maître David. Mubapatie micro tusikie mtu mwenye alibatiaka. Nyie muko watu gani? Nani mwenye alibatiaka tu mko mnaiba watu?
Jambo ba motard. Eske mie niko mtu wa Nyiragongo. Minaona bananitosha pale. Mie siyawahi kuikala ni grande barriere ni petite. Mie niko hapa na niko mtu mwenye nilikuwa représenter ba motard wa Nyiragongo. Mie niko motard mwenye mimi natumikiaka Mugoma, siyawahi kuwa contrôleur mwenye ananiua kucontrôler ba ndugu museme hapa. Mie sina shida. Huyu papa anasema mashida za kule.
Bamotari ya Nyiragongo. Huyu mtu mnamuua. Anabatrakasaka. Hana shida. Okay. Huyu
Innocente.
tusikilizane. Wewe nani mwenye alikutiaka?
Merci, son excellence.
Sauti.
Mie nilikuwa motard na nina dirige likirimba ba motard. Ba motard bo peke ba Grande Barrière balikuwa fika pale kuchuma banaambrie twani. Bakisema se bachagule mumwe atabasimamia, niko na bacontrôler bana bakia ku VIP. J'espère bien que papa honorable tunaweza leta tala motard batano mwenye tracasser mumfunge.
Tusikilizane. Sie tulikatazaka watu kutracasser bamotari. Kulishaisha 3 mois. Aba après les 3 mois baliendeleaka. Tusikilizane. Huyu kwanza tunamtosha kwanza, lakini kwanza tunamtia kwa mikono ya polisi waende wamfunge. Polisi mubebe. Huyu yeye
Jambo jambo wa motard. Mie niko motard wa mzaliwa wa Nyiragongo. Mimi natumika miaka ya moto depuis 97.
Bamotari. Huyu mnamuiwa sawa wa kuwatracasser. Anabatrakasaka. Tusikilizane. Benye wanamsemea kama haiko tracasserie batie mikono juu. Tusikilizane. Benye wanasema kama hatrakasake watu ni mtu mzuri, batie mikono juu. Hatrakasake. Hatrakasake. Sawa. Wewe. Huyu ni wa wapi? Tusikilizane. Wote mtu gani?
Mimi niko mtu wa Grande Barrière. Ninatumika na nani Antoine.
Nani mwenye alikutia?
Natumika pale na taxi, niko contrôleur.
Bamotari. Bamotari. Si tulisema leo ni kufurahi. Lakini mwache fujo. Sasa huyu anatrakasaka hatrakasake. Tusikilizane. Ni mwizi. Naye tunamtosha na tunamfunga. Bamotari. Bamotari. Leo tuko pamoja. Sécurité mtairudisha. Babandi wenye wanatembea na silaha mtazibanyang'anya. Si mnaona tuko nawafanyizia vizuri. Na nyie mtufanyizie vizuri. Kutufanyizia vizuri tunawaomba vitu viwili. Kimoya ni kuleta sécurité kwetu. Cha pili watu ni kuwafundisha kuacha ubaguzi wa ukabila. Tunasikilizana? Sasa juu vitu vyote visimame.
Mwache tusikilizane. Juu hivi vitu vyote vishimame. Sasa hamtaki tuzungumuze, tusikilizane. Leo juu ile insécurité na hizi tracasseries ziishe, tulisemaka tulete bamotare ine muvile, tulete bamotare mbili mu territoire ya Nyiragongo, mbili mu territoire ya Rutshuru, mbili mu territoire ya Lubero, mbili mu territoire ya Masisi. Kisha bale bamotare tufanye comité ya bamotare yenye tutakuwa kila 3 mois tutakuwa tunakutana hapa, tukakutana kuko tracasserie, bale ba responsable ndio tutakuwa tunafunga. Sio mzuri. Tutaomba wale watu wakubwa ya wenye watasimamia bamotari bakuye hapa kwanza. Bachunge kwanza, bachunge kwanza. Huyu bwana kuye. Huyu nani watarakasaka? Hawatarakasake. Hana shida. Iko na shida, hana shida. Bamotari iko na shida, hana shida. Sawa, anaogopa. Tusikiliza, ndio nitawapatia neno. Tunaomba kwanza comité ya bamotari ni baine muvile ya Goma, bawili Masisi, bawili Rutshuru, bawili Nyiragongo, bawili Lubero, bakuye na responsable wao wa mwenye anatoka ku province, bakuye mubaone. Bakuye hapa. Kila miezi 3 tutakuwa tunakutana, batupatie rapport mbele yenu, batuambie jinsi wako na waongozi. Tunataka tufanye structure ya bamotari, association ya bamotari moya yenye iko ndani watu mingi, association moya yenye iko représentée na aba bamotari ine ba muvile ya Goma, mbili ba Masisi, mbili ba Nyiragongo, mbili ba Lubero, mbili ba territoire ya Rutshuru. Aba bamotari na responsable yabo huyu, bote bashimame babaongozi. Tunasikilizana? Lakini babaongoze bila tracasserie. Kila miezi 3 tutakuwa tunakutana na nyie wote nao. Wakikuwa wale watracasser mniambia. Unasikia? Mwisho waona tunataka organiser, tutumike mzuri, kila motari akuwe na casque, kila motari akuwe identifié. Njo vyenye tunataka fanya. Lakini kwa kitu kenye niko natafuta waambia, kwa mtu mwenye aliniambia saa hii kama ni jasa jasa namaliza niambia, asemu wa motari kuko FDLR. Mbone kwao ni hapa karibu, si warudie Rwanda. Si mtusaidie mwambie wa FDLR wenye wako mu motari warudie Rwanda. Muwaambie kwao ni karibu, ni hapa karibu, barudie kwao, waache kutracasserie. Hawana dhamiri. Ba FDLR barudie kwao Rwanda. Balitokaka kwao na wanamwanga damu. Balitokaka kwao na wanamwanga damu yenye haina tribunal. Ndio maana huko naona wangali wanahangaika. Muwaombe na humu muwa motari kuko wa motari wenye wanatumikiaka FDLR.
Zile mamoto za FDLR musikuwa mna baverse muzibe. Zile moto zenye muko nazo za FDLR msiongezake bapatia versement zile moto muzibabebe, hawatarudiaka hapa. Zile moto muzinyanganye ba FDLR muzibakiane na nyezi zichunge watoto wenu. Basi ba intimide. Ba FDLR basi ba intimide. Wala wazalendo hawatarudiaka hapa. Sasa zile mamoto muzibakiane. FDLR hawatarudia sasa. Jumu shakatara zitupatie. Sasa na yenyewe tunaziwapatia. Mshakatara zitupatia si serikali. Sasa jua mkuzitupatiaka na nyewe mzibakiane. Njoo hii comité hivi watakuwa wanawafanyisha réunion, lakini nie kila miezi 3 tunapaswa kuwa tunakutana. Juu tufanye évaluation. Tunasikiliza hivi mu miezi 3 yenye iko mbele tutakutana, tufanye évaluation, tumeenda ku 0, tuone kama tutaenda ku 24. Njoo hapa mumewaona, njoo hapa mumewaona, tutapatia kiongozi wao neno kidogo ya 2 minutes.
Wamotari viva! Wamotari viva! Asante sana liwali wa jimbo, tunashukuru sana kwa kuwa wamotari ni jeunesse, tena ni jeunesse yenye napasha kuwa responsable, isikuwe jeunesse ya kutumikia wengine, mais ikuwe jeunesse yenye nayo itajifalia. Tunakushukuru sana na wamotari, muko na chance parce que tuko na gouverneur mzuri. Kama vile jina ya liwali navisema jina yake Son Excellence Bahati. Eske muone kama uko na bahati kabisa? Asante sana Bwana Liwali, tuna kuahidi ya kwamba hii confiance yenyewe unatupatia tutatumika juu na sisi tuimérite. Na motard asikuwe motard mwenyewe bana confondre kwa maibobo, lakini motard akuwe ni motard responsable. Nikisema tutatumika juu ya point tatu. Point ya kwanza ni juu ya développement sur tous les plans ya motard. Ya pili ni kuboresha maisha ya motard. Ya tatu ni juu ya kucontribuer ku sécurité ya watu na mali yao, na ile tutaitumika kabisa, bwana liwali. Na kama vile umetuambia hii politiki ya proximité ya kujogelea raia ndio politiki yenyewe tunapaswa kuwa nayo. Eske muone kama ni Magufuli mwetu tuko naye? Asante sana bwana liwali.
Profonde, c'est ce qui pousse les Congolais à la révolution, armée révolutionnaire du Congo. Très disciplinée, puissante. Cordo Corneille Nangaa, Général Sultan Makenga, président Bertrand Bisimwa, l'union fait la force des infatigables libérateurs du Congo. Bana Congo libération bandaki na Sabinyo, yoka ona kobundisa tribalisme na corruption, c'est vrai. AFC M23 ezongisi dignité ya Congolais. AFC M23 ezongisi dignité ya Congolais.
Chama yetu inakuja kukomboa Wakongomani, ubaguzi na ukabila, AFC inamaliza.
Général Bernard Biamungu, force de frappe. Colonel John Nzeti. Monsieur le maire, Katembo Ndalim Julien, la confiance des Commatraci. Isaac Vincent Guerra. Le gouverneur Bahati Musanga Erasto, l'homme aux actions concrètes. Le co-directeur Prince Abbé. Les vice-gouverneurs Willy Manzi et Bahati Shadrach.
La dignité des peuples congolais, c'est ça, AFC. La sécurité des personnes et des biens, c'est ça,
Kanyanyibwa, le secrétaire exécutif Benjamin Mboni, Fanny Kayembe, femme leader. Les porte-parole hyper intelligent Laurence Kanyoka et Colonel Mbingo.